Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa niaba ya familia, kwa maana ya baba, mama na watoto na ndugu wote wa karibu, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa uwepo na msaada wenu wakati huu wa maombolezo tunapomzika mpendwa wetu Happiness, sisi tunamuita Daepi au Maenjo au Uda kwa maana ya Udaguwe. Uwepo wenu katika mazishi umedhihirisha upendo na heshima ambao familia yetu na marafiki wanayo na wamekuwa nayo kwa mpendwa wetu Happiness. Kumpoteza Happiness umekuwa pigo kubwa kwa familia yetu, na uwepo wenu hapa na nyumbani umetupa faraja na nguvu wakati huu mgumu. Maneno yenu ya faraja, jumbe za pole na mshikamano wenu yametupa faraja na kutujaza moyo katika kipindi hiki cha majonzi na huzuni. Tunapenda pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa kila tendo la wema, kadi za rambirambi, maua na njia nyingine za kutoa pole ambazo mmezitumia na kutupatia. Kila tendo la upendo limekuwa chemchemi ya matumaini katika kipindi hiki kigumu na kutukumbusha kuwa hatuko peke yetu katika msiba huu. Upendo na msaada wenu umetufariji na kutupa matumaini mema ambayo tutakumbuka milele. Wakati wa ibada, hotuba za kuaga kwa baadhi wamesema hapa na hadithi ndugu yangu Vilifana na kadha wa kadha zilizoshirikishwa na wanafamilia, marafiki na wapendwa zimetuongezea ufahamu wa jinsi ambavyo Happiness alivyokuwa mtu wa kipekee katika maisha yetu sote. Tuliguswa sana na hadithi na kumbukumbu zinazoonyesha jinsi Happiness alivyowagusa watu kwa furaha yake, kwa maana muda wote anakuwa na tabasamu, na uwepo wenu na ushiriki wenu katika kumbukumbu hizi zilidhihirisha jinsi gani Happiness amekuwa wa muhimu katika jamii. Tunapenda pia kutoa shukrani zetu kwa wale wote waliosafiri umbali mrefu kuhudhuria mazishi haya ya mpendwa wetu Happiness. Uamuzi wenu wa kuwa nasi katika kipindi hiki kigumu unaonyesha urafiki wa dhati na uhusiano wa kudumu. Uwepo wenu umetupa faraja na kutukumbusha jinsi ambavyo aliwagusa katika maisha yenu katika nafasi moja au nyingine. Shukrani za kipekee kabisa kwa Kanisa Katoliki na jumuiya zake zote, watawa wote, masista, mapadri na wote waliomlea, kushirikiana au kumuongoza kiroho katika wakati mwingine, katika wakati mmoja au mwingine. Kwa kipekee naomba nitoe nafasi nitoe shukrani kwa madaktari wote wa Muhimbili katika vitengo mbalimbali na Ramaiah Memorial Hospital India ambako alikwenda kwa matibabu vile vile, na wote ambao walishiriki kitabibu na kiushauri wa kitaalamu katika kumtibu. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana manesi na timu nzima iliyomtunza dada Happy au Mama Angel kwa kipindi chote ambacho amekuwa akiumwa. Kwa kweli ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa inahitaji watu wa kujitolea kwa moyo, kwa upendo wa dhati kabisa, usiku na mchana. Kwa ufupi tu, kama dada Aurelia, dada Angel, Lea, wengine wote ambao walishiriki kwa wakati wote ule kuhangaika kuhakikisha kwamba dada Happy anakuwa vizuri. Kwa kipekee sana naomba nishukuru sana taasisi ya Azam Media na Bakhresa Group of Companies kwa hali na mali wakati wote. Naomba niseme tu kwamba kwa muda wote ambapo Happy amekuwa akiumwa na hata akiwa haendi kazini, Azam Media wameendelea kumtunza na kumlipa mshahara kama kawaida, na sisi kwa kweli tunashukuru sana na tutakumbuka daima. Tunaomba nichukue nafasi hii basi kuwashukuru wamiliki, management na hususan wafanyakazi wote wa Azam ambao mko mpaka hapa mmeendelea kuwa nasi mpaka kipindi hiki. Sasa tunapokwenda mbele, tutakumbuka kila kumbukumbu tulioshiriki na upendo ambao tumepokea wakati wa mazishi. Uungwaji mkono wenu umetupa nguvu ya kukabiliana na siku zijazo na kujaza faraja na kujua kuwa Happiness alikuwa ni mtu aliyependwa sana na atakumbukwa kwa upendo wake. Tutatambua kuwa mazishi ni wakati wa kutafakari na kuomboleza, na tunathamini sana tabia yenu ambayo mmekuwa nayo ya heshima na uangalifu wakati wa ibada, mazingira ya utulivu na mshikamano uliotawala wakati wote wa maombolezo yameheshimu kumbukumbu ya Happy kwa njia inayofaa na ya heshima sana. Kwa ujumla, Tungependa kushukuru kwa uwepo wenu, msaada wenu, kwa matendo yenu ya wema wakati huu wa msiba. Msaada wenu umekuwa nguvu na tuendelea kuwashukuru sana sana, na nyie kama familia mmetuletea wema sana na katika maisha yetu ya sasa na baadaye. Tunakusudia kuendelea kuenzi kumbukumbu ya Happiness na kuishi kwa furaha na upendo kama ambavyo angependa sisi kufanya. Asante kwa uwepo wenu wote, maneno ya faraja, msaada wenu wote wakati huu wa ujonzi. Nilikuwa naomba Angel na Salila msimame. Naomba mgeukie kule. Hawa ndio watoto wake kwa wale ambao hawafahamu. Udanga na Ryan, naomba msimame. Hawa nao walikuwa ni watoto wa Happy kwa kipindi kirefu sana, na amekuwa akiwachukulia kama wanaye kwa muda wote. Kwa pamoja na kwamba watu wanafahamu Angel na Udanga, lakini wamekuwa wakiendelea kuwafahamu wote. Hao kwa ujumla wanajiita Four Cousins. Naomba mkae. Asanteni sana. Raha ya milele umpe Bwana. Bwana ametoa, Bwana. Shukrani hizi zimeandaliwa na Four Cousins kwa msaada wa ChatGPT.
Asante